Yangu ni mzuri na tunaenda kumapena na kumapena, sina wasiwasi. Naona timu yangu itabeba hii, itafunga FLAMBEAU zidi ya penalty. Sina wasiwasi, tutafunga tu FLAMBEAU kwa muda wowote tu. Penalty tutashinda na ushindi tutakamata siku ya leo. Wachezaji wangu wote watano waamini na goalkeeper wangu namwamini sana, najua kama tutapata ushindi. Sina wasiwasi na goalkeeper wangu na wachezaji ambao watapiga wako imara na wako tayari kwa kupiga na kubeba ushindi.
Mchezo ulikuwa fadhali tu, unajua kwamba timu yenyewe ndivyo ilivyo. Wao wako wazuri na sisi tuko wazuri sana.
Na kwa mtazamo wako penalti zinapika wachezaji wako watano, unatuambia
Mimi nao hakika tu kukamata pointi 5. Yaani pointi 3 ni kawaida yangu, mimi lazima nikamate. Na ndio maana mimi naomba nije na wachezaji wangu hapa katikati, ni wateue wale wenyewe wanakuwa wanipigia mapenalty fresh.
Na bado una imani?
Imani bado lipo sana, 80%.
Uliwahi kupiga penalti kama hizi wakati unacheza mara ngapi?
Ndio, haikosi hata mara 13 hivi. Ndio.
Basi kila la heri.
Haya, asante sana journalist.
Au jambo kiongozi?
Si jambo kidogo.
Jitambulishe kama unavaa brassard, jitambulishe zaidi.
Mimi ni mchezaji naitwa Figo kama captain wa hii timu ya FLAMBEAU.
Unaenda kwa penalti wapi?
Mapenati ni bahati tu ya mtu, lakini najua na ushindi kwenye penati.
Hongera sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mimi njo SF Vijana Prestige. Tuko kwenye michuano ya Kamu Cup, tuko ku demi finale deja na FC FLAMBEAU Ra, na hivi tunaenda kwenye penalty. Kufanya activity sana hii nachangamsha vijana, nafanya watu wakwe pamoja kwa umoja bila matatizo. Nina tuletea maendeleo hapa kwetu Baraka, nashukuru sana.